Kutokana na adha ya usafiri hapa maeneo ya Jangwani, kama unavyoshuhudia kuna jamaa hapa wana mkokoteni wao na wanapandisha mtu mmoja shilingi 500 kwa ajili ya kumvusha upande wa pili. Ni Ayo TV na millardayo.com kutokea maeneo ya Jangwani, na watu wamejipatia ajira kama unavyoona kwenye guta. Watu wamebebwa na wakijipatia shilingi 500 kwa kila kichwa ama kwa kila mtu mmoja. Basi ni changamoto ya usafiri kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, na ni eneo la Jangwani hapa kama unavyoshuhudia, hadha ya usafiri imekuwa kubwa na hata jinsi ya kupita imekuwa changamoto kidogo. Mtihani kweli kweli. Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, kama unavyoshuhudia watu wamebebwa katika guta kwa ajili ya kuvushwa upande wa pili kwa shilingi 500, lakini kama unavyoona hapo mazingira ya kipando alichopanda, ikitokea mmoja kamsukuma mwenzie basi inakuwa ni mtihani. Si jambo la kufurahisha hata kidogo, bali ni changamoto za kiusafiri. Napiga liki nimevua viatu. Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com kutokea maeneo ya Jangwani, kuna mambo kadhaa ili ukitaka kuvuka maeneo haya, kama si kuvua viatu kama nilivyofanya mimi, basi natakiwa upande guta kwa shilingi 500, na kama si guta basi natakiwa upande bodaboda kwa shilingi 1000 ili uweze kuvuka upande wa pili. Ni changamoto hizi za kimiundombinu hasa nyakati za mvua katika eneo hili la Jangwani.